E bwana, sasa tayari yameshaweza kuwa. Nikwambie tu kwamba fursa kubwa imekuja kwenye mkoa wa Mara. Ukiachana na sifa ya sehemu kubwa ya mbuga Serengeti kuwa kwenye mkoa huu, kikubwa zaidi kwa hivi sasa ni Tarime kuhusiana na kilimo ama mradi mkubwa wa kilimo cha ndizi.
Njoo uwekeze Jatu. Njoo uwekeze yako buku 5 tu inatosha, buku 5 tu inatosha, yako buku 5 tu inatosha, buku 5 tu inatosha.
Hiki kilimo cha ndizi ambacho saizi Jatu tunaenda kuwekeza nguvu zetu huko kwenye huu mradi mkubwa ambao utafanyika Tarime kwa hapa Mara. Wakina mama ndo ambao bidhaa za ndizi ama ni biashara ambayo wanaifanya sana wao. Labda kwa upande wako unaona mapinduzi kwenye sekta hii ya biashara, sasa tuzungumzie hasa kwa wakina mama, wanaenda kukumbuka wapi?
Tunaenda kukomboka kwenye kilimo cha ndizi kwa sababu tunatumaini kupitia kilimo hicho tutaweza kujiongezea kipato na kuwezesha mahitaji yetu ya familia. Vile vile maisha yetu yanaweza kuwa nafuu kupitia kilimo hicho.
Kuna hili soko la uhakika, kwa sababu tunalima wote, mwisho wa siku tunanunua sisi wenyewe. Hapa unatazama vipi?
Nina matumaini makubwa kwa sababu kilio chetu wakulima ni pale tunapolima alafu soko linakosekana. Kupitia Jatu ni matumaini yetu 100% kwamba mazao yetu yatauzika na faida itaonekana.
Tu kilimo unakipatia.